Manara TV tumeshaweka kambi hapa Benjamin Mkapa, ambapo leo ndio siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo tayari kama ambavyo unaona mapema kabisa uwanja tayari umeshaanza kufunikwa kwa rangi ya kijani na njano. Mashabiki wamejitokeza kweli kweli, msululu huo hapo, watu wakiskani tiketi zao kwa ajili ya kuingia ndani kusubiri burudani kabambe kutokea hapa Benjamin Mkapa, burudani kutoka kwa wasanii, lakini burudani ya kutambulisha wachezaji ambayo wananchi wana kiu kweli kweli ya kutamani kuwashuhudia nyota wao wakitua hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, tayari kabisa kwenda kuvaana na Red Arrows kutokea kule Zambia. Lakini nikukumbushe tu kwamba mchezo wa leo bwana unawakutanisha wa Zambia kutoka Red Arrows kutoka kule Zambia, lakini ndani ya mechi hiyo kuna Mzambia anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, naye yuko hapa kwenda kuminyana na kufuana na Wazambia wenzake. Na Manara TV kama ambavyo unashuhudia hali ya uwanja hivi sasa, nikipokea salamu kutoka kwa wadau hawa wa Manara TV wakinipungia mkono kwa mbali. Salama jamani, shwari. Hebu tupelekee mic, wanataka kuzungumza kidogo. Bwana vipi?
Ogopi. Wewe ogopi?
Shwari.
Wewe ogopi?
Mapema sana.
Hatari na nusu.
Mnajipangaje watu wa afya?
I say, yani sisi tumejipanga kwa sababu tunajua amani ipo ya kutosha na burudani ya kutosha. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya anything can happen.
Sasa.
Yes.
Naam, uwanja umeitika bwana. Mapema kabisa watu wakiingiza magari yao ndani kuanza shughuli ya kuisubiri burudani kutoka kwa wananchi. Namna ambavyo unaona uwanja huu unaweza ukajiuliza wananchi mbona mapema sana? Uwanja wa Benjamin Mkapa kiukweli umefunikwa kweli kweli, na ukiangalia bado kabisa ule muda wa kupata burudani kutoka kwa wasanii, lakini wachezaji wakionyesha ujuzi wao na performance yao. Ile pre-season walioifanya kule, leo wanakuja kuionyesha hapa. Matokeo yake yatakuja kuonekana katika uwanja huu. Tazama uwanja kwa kule juu kabisa unavyoonekana, ni ishara ya kwamba wananchi wamesema leo afe kipa afe beki, lazima kitaeleweka mapema kabisa. Wanaingia ndani kuisubiri timu yao, timu ya mabingwa wa Afrika, timu yenye makombe mengi zaidi Afrika, lakini pia timu iliyotwaa taji la ubingwa, taji kombe la Toyota kutokea kule South Africa. Wamekuja hapa kuwaona nyota wao live kabisa baada ya kwenda kuifanya kazi kubwa sana kutokea kule South Africa. Mashabiki wana raha kweli kweli, chupa mkononi ya GSM, maji mazuri kabisa hayo. Naam, bado wanaendelea kumiminika. Manara TV tuko hapa bwana kukuletea kila kitu ambacho kitaendelea katika mtanange huu na katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hakika uwanja umefana, mashabiki wameitwa na wameitika, tiketi zimeuzwa na zimeuzika. Kama bado hujasogea hapa maeneo ya Benjamin Mkapa, basi hakikisha kwamba hauchelewi, hupitwi na burudani hii. Lakini pia kama ambavyo uongozi umeshatoa tamko, tiketi zimemalizika, lakini wewe ambaye haujakata tiketi kwa ajili ya kukosa ama umechelewa kukata kwa namna yote ile, basi hakikisha unasalia hapo Manara TV kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaendelea kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa kitaifa, uwanja leo ambao utawaweka mashabiki 60,000 kwenda kuitazama Young Africans Yanga Sports Club. Endelea kufuatilia, mimi niko hapa kuletea taarifa zote zinazoendelea hapa Benjamin Mkapa.